Mtoto wangu saa hii ni wa miezi 8 tu na alianza kugonjeka akiwa na miezi 3. Kwanzia akiwa na hizo miezi 3 amekuwa on and off hosi, amedungwa mpaka mishipa, saa hii amedungwa hadi miguu. Saa hii mtoto wangu ako na shida ya heart na ya lungs na anahitaji surgery ya lungs ndio iache kupeleka hiyo pressure iende kwa roho, inafanya roho inafura. Naomba munisaidie atibiwe, na Mungu atawabariki mkinisaidia kwa fedha zenu. Mungu atawazidishia hata kwa maombi, mnishikilie pia kwa maombi, kwa sababu mi mahali limefika niko mwisho kabisa. Spirit yangu iko chini, niko na stress. Mniombee na mnisaidie mna kipesa, mtoto wangu aweze kutibiwa na mimi niweze kujisimamia niende. Mimi naitwa Tirian Korir kutoka Nakuru County, Shabab Ward. Naishi hapa pahali panaitwa Jua Lako. Mimi ni mama wa watoto watatu na mimi ndio first born kwetu kwa wazazi ambao walituacha. My mama alipass nikiwa class 8. My dad pia hakukaa akatuacha pia. Akatuacha tukiwa wawili na sister yangu, na naishi na sister yangu pia. Mimi ndio mkubwa kwetu. Na niko hapa kwa sababu ya mtoto wangu mdogo ako na shida ya kiafya. Kuanzia nilijifungua last year October 21 na nilikuwa na mzee wangu ambaye ni mwalimu. Tukakuwa na matatizo kuanzia mwezi wa saba, akakuwa ako on and off nikiwa na mimba. Nikijifungua akakuwa hayuko in the picture kabisa, na akakuwa ameniblock. Hata wakati nienda kujifungua nijaribu kumpigia simu yangu haikuwa inaingia, alikuwa ameiblock. Nikajifungulia Langalanga Hospital, tukatoka tu vizuri, na after 2 days tukatoka hospitali tukakuja, mtoto akakuwa ako sawa na grow vizuri. Tukifika miezi 3 after amedungwa shindano ya miezi 3, venye tulienda kliniki ya 3 months ya shindano, mtoto akakaa siku ya kwanza, nikafikiria labda ni ile joto ya nini ya shindano, akakuwa kuna venye anapumua, unaona anapumua mbio mbio, tukafikiria ni hiyo, lakini sasa venye niliona inazidi, tukampeleka tena Langalanga, wakaenda wakaniambia mtoto ako na pneumonia. Tukaanza tukapewa antibiotic, tukarudi nyumbani. Hiyo antibiotic akakunywa 3 days, aka improve, akakuwa anazidiwa, tukamrudisha tena huko Langalanga, ndo tukaambiwa twende medical. Sasa pale Langalanga nilikuwa nikienda hapo, unalipa kadi 100 na maybe unaandikiwa dawa 300 huko, na sikuwa napitisha 500. Hiyo time nilikuwa nalipa cash kwa sababu sikuwa na SHA na mtoto hakuwa kwa SHA. Tukaenda kaa mara mbili, nikaona mtoto ha change. Nikampeleka Mama Ngina, kuna rafiki yangu mwenye ni daktari huko, nikataka kusikia opinion yake. Nikampeleka Mama Ngina, haulipi. Akaangalia mtoto akani advise nipeleke mtoto Medi. Hapo tu hiyo hiyo siku nikampeleka Medi. Medi unalipa kadi 200, unaingia kwa daktari. Tukaenda tukaona daktari, akaangalia mtoto, akaangalia dawa zenye alikuwa anakunywa, akanibadilishia dawa. Tukarudi nyumbani kwanza. After 3 days mtoto sasa akakuwa na hiyo difficulty, hapumui venye inafaa. Tukarudi same same Medi, tukalipa tena kadi 200, alafu sasa tukaanza kwenda lab kwa venye alipimwa kama ako na infection kwa damu, tukapewa tena Medi, I mean, tukapewa antibiotics na painkiller, tukarudi nyumbani. Hiyo wiki tu bado mtoto akakuwa sasa anaendelea akikuwa worse. Tukarudi Medi tena, tukakuta daktari mwingine mwenye ni wa watoto, akatuambia tufanye ECG kwa sababu kuna venye mtoto alikaa ameconvulse. Tukaambiwa test hiyo sasa, hiyo picha haikuwa Medi, tukaandikiwa twende nje, kuna hospitali yenye tulitumwa. Nikiwa tu hiyo Medi, nikaenda nikaconsult, nikauliza bei ya hiyo nini picha yenye walitutuma.
Nikaambiwa ni 9000 plus everything. Mi sikuwa na hizo pesa. Sasa kwa hizi visit nilikuwa nimeenda Medi tatu, nilikuwa nimetumia kama 20,000 ama 19,000 hapo. Kwa sababu nilikuwa unaambiwa picha, unatumwa lab, unaambiwa fanya hivi hizo. Sasa hii test yenye sasa huyu daktari aliniandikia, nikaenda nikauliza hapo Medi hawakuwa nayo. Nika consult na huyo msichana mwenye alikuwa hapo hivyo, nikamuuliza hii test yenye nimeandikiwa nitalipishwa pesa ngapi? Akaniambia ni kama 9000. Na tulikuwa saa hiyo na sister yangu hapo hosi. Mimi nikamwambia mimi sina hizi pesa. Tukarudi nyumbani. Bado mtoto anakunywa tu zile antibiotic. Mtoto akalemewa kabisa. Tukampeleka hapa kwetu hapa Kenlands, kuna inakaa ni kama hospitali kidogo. Tukamkimbisha hapo venye alikuwa ako na hiyo anashindwa kupumua kabisa. Tukapimua oxygen level, tukakuta oxygen level yake ina read 54. Hapo hapo wakatuambia tukimbishe huyo mtoto hospitali, tumpeleke mahali ataenda awekwe hospitali yenye iko na oxygen. Tukamchukua mpaka Mercy Mission, na sababu hiyo ndio ilikuwa karibu na mahali angehudumiwa haraka haraka. Kufika Mercy Mission ikakuwa ni emergency. Tukampeleka hapo akafanyiwa emergency, akaanza kunebuliziwa, anadungwa mashindano hapo hivyo. Sasa hapo ndio nikapigia baba ya mtoto. Kumpigia simu yangu haikuwa inaingia kabisa. Tukajaribu na ya sister yangu haikuwa inaingia, na kuna wenye walikuwa wametupeleka hospitali, tukajaribu na masimu zao haingii. Nikabidi nipigie rafiki yake. Sasa hao marafiki zake after pressure mob amepata masimu ma pressure nini nini, ndo akaniwekea mtoto kwa SHA. Hiyo SHA yake ni SHA comprehensive. Ndio tukaanza sasa kutibiwa hapo Mercy Mission. Wakakuwa pia hawana kitanda, wakasema kitanda imejaa, nitafute hospitali yenye mtoto ataenda alazwe. Tukaenda inaitwa Mother Kevin. Kwenda na saa hiyo saa ni saa 5 ya usiku, tukachukua gari. Sasa hiyo niko na mpaka nimeita watu wakuje wanisaidie hata kunilipia hiyo gari, sikuwa na hata na shilingi. Kwenda Mother Kevin wakatuambia kunilaza nitalipa 2700 cash ya kitanda. Nikamwambia saa hii sina, lakini by the time nitatoka nitakuwa nimepata hizo pesa. Na ndio nikamwambia saa hiyo sasa mtoto ako kwa comprehensive SHA. Tukalazwa wa Mother Kevin, mtoto haku improve. After 3 days ndo nikapiga simu Mercy Mission nisikie kama wamepata kitanda. Nikawapigia, wakaniambia wamepata kitanda. Sasa tukaenda kulipa Mother Kevin, SHA ikakata, nikalipishwa ile 2700 ya kitanda. Tukarudi Mercy Mission kumwangalia oxygen. Sasa Mercy Mission nayo oxygen tukaambiwa ni 200 per hour. Na hiyo haikatwi na SHA. Hiyo ilikuwa ni cash. Hapo hivyo nikaambia ni sawa. Wakaniuliza utaweza kulipa? Nikaambia nitaweza. Nika create WhatsApp group. Nikaweka marafiki zangu, mafamilia wenye ninajua, wakanichangia, tukakaa Mercy Mission for 5 days. Sasa unaona hii 200 per hour per day ilikuwa 2000, ilikuwa ya 2800, 4800. Tukakaa 5 days, ikakuja ikakuwa nini Mercy Mission tukitoka huko ikakuwa ni 24,000 yenye inahitajika cash, na hiyo ingine ilikuwa imekatwa na kadi. Marafiki zangu wakaweza wakanichangia ikafika 16K. Hizi pesa zingine sister yangu akaenda akakopa mahali, kuna simu alikuja akapeana. Mtoto akatoka hospitali, tukakuja tukakaa nyumbani. Kutukua nyumbani siku 2, mtoto tena akakuwa mgonjwa. Tukaona tukamrudisha the same same Mercy Mission usiku. Mercy Mission wakaniambia mtoto amekuwa ameadmitiwa, hawezi mreadmit. Wakaniandikia referral. Nikamwambia sasa mnanipea referral, nitapeleka wapi mtoto usiku? Wakasema hawezi mreadmit tena. Nikarudi home.
Endelea.
Tukarudi nyumbani. Tukangojea kukakucha, tukachukua mtoto tukampeleka Nairobi Women. Vile tulienda Nairobi Women akafanyiwa x-ray ingine tena. Sasa hii ni x-ray ya tatu. Daktari mwenye alikuwa huko akatuambia tumpeleke Valley, huko ndio kuna pediatrician. Tukachukua mtoto tukaenda mpaka Valley Hospital. Valley Hospital wakatu admit.
Tukakuwa tunaona sasa na huyu pediatrician anaitwa Dr. Gwera. Tukakaa Valley Hospital for 9 days. Sasa zile test zenye, kuna test zenye mtoto alikuwa akifanyiwa zenye haziko hospitali inabidi mnazifanya nje. Bado tena nikafungua WhatsApp group ingine. Sasa nikiwa hiyo 9 days nikiwa huko mtoto bado tu ako na hizo indrawing. Sasa hiyo anatibiwa pneumonia tu. Ndio Dr. Gwela akakaa akaniambia kwa sababu mtoto haimprove na Nakuru hakuna anaitwa hakuna pulmonologist wa watoto Nakuru. Akaniambia ni either niende Nairobi ama Eldoret. Mimi nikaona Nairobi kuna gharama mingi na Nairobi sijui Nairobi vizuri. Nikaona afadhali niende Eldoret kwenye ni karibu, alafu huko hakuko congested, sitapotea sana. Nikakaa sasa hiyo WhatsApp group nikakuwa nina update vile tunaambiwa, nikachangiwa, nikapata fare, nikaenda nini na ni Eldoret. Eldoret nikaenda hapo Doctors Plaza. Kuna sasa huyo daktari wa nini wa mbavu. Huyo ndio tukaenda tukamuona. Venye tukifika sasa hiyo time yenye tunafika Eldoret mtoto akakuwa amezidiwa nini, alikuwa na joto mingi, oxygen ilikuwa imeenda chini. Huyo pulmonologist akaniambia hapa huyu mtoto hawezi rudi nyumbani na siwezi muona tena, uende home, huyu mtoto hayuko sawa. Si ndio nikamuuliza shida ni nini, akaangalia ile picha tulikuwa tumepigwa, wakaanza kufikiria maybe TB nini nini nini. Tukaenda wakanipeleka hospitali inaitwa Riara. Huko ndio tukakuwa admitted tena. Unaona hata kuona hawa daktari bado ni cash. Nilihitaji cash. Kuna test zenye wanakuandikia haziko kwa hiyo hospitali yenye wamekuambia. Tukaenda tukalazwa huko, wakaanza kumtibu, wakatoa hizo nini, hizo kikohozi, wakapeleka kwa lung center, wakakuta hakuna TB. Sasa hapo tu ndo wakaona hati yake venye inapiga, wakasema heartbeat yake iko juu. Wakanitia daktari wa cardiologist wa watoto pia alikuwa huko. Kumpima echo ndo ikasema hati yake inafura kwa sababu ya hii pressure yenye iko kwa lungs. Bado saa hiyo hatujaenda picha yenye inaitwa fluoroscopy. Tukakaa hiyo wiki moja ikaisha, wakakuwa wakimtibu on antibiotics, bado haja improve. Sasa huyu daktari wa huyu wa lungs, huyu daktari ndo akaniambia twende, wakaniandikia kuna test inaitwa fluoroscopy na haikuwa inafanyiwa Riara. Ilikuwa inafanyiwa tena hospitali ingine, kuna ni kama clinic. Tukaenda tena tukapimwa, hiyo fluoroscopy ni 7,000. Sasa tena nikaanza kuambia watu kwa WhatsApp group bado ninahitajika pesa, tunafaa mtoto aende apimwe hii picha. Tukafanyiwa kwanza CT scan. Taya, after CT scan ndio tukaenda hiyo fluoroscopy. Kufanyiwa hiyo fluoroscopy ndio akaonekana ako na shimo yenye haizibi chakula ikiingia kwa tumbo. Akikula, hiyo time alikuwa ananyonya, akinyonya maziwa inarudi inaingia kwa lungs, inafanya hizo lungs zinakuwa na hiyo pressure ya kunini, anakuwa na hizo indrawings. Hizo indrawings zinapeleka pressure kwa heart. Alafu mbavu kuna venye ilikuwa imeharibika mbavu mbili. Tukaanza sasa matibabu ya sasa, washajua shida iko wapi, wameona roho imefura, tukaanziwa dawa ya heart pia, na tukaanza sasa kupewa hiyo nini ya kuneutralize acid pia, kama kuna acid yenye inaharibu lungs. Tukakaa huko for 3 weeks Eldoret. Tukatoka tena bado tu ukikaa the more, ukikaa after 3 days kuna test zinaenda zinafanywa ndio mtoto aonekane kama hiyo dawa ana improve ama wa change hiyo dawa. Bado ile WhatsApp group inanisaidia, wakakuwa wananichangia, wananichangia, nikaweza kumanage, nikatoka sasa hiyo hosi na dawa. Tukakuwa turudi after 6 weeks. 6 weeks ziliisha last month date 28. Kuanzia last month date 28 sijaweza kwenda. Alafu sasa hizi dawa zenye niliandikiwa ni dawa yenye per month ulikuwa unalipa 9,000. Nilikuwa kama ni per week, nilikuwa na manage kuchukua na wiki. Per week ulikuwa unakuta nimetumia kama 3,000 ama 20 something, na nilikuwa ninaichukua hapa Supreme. Kuna hii inaitwa Sildenafil. Sildenafil inaundwa, unaioda, wanaiunda kwa sababu ni ya roho, ni type of Viagra, Yenye sasa wanaicrush ndio ikue na dozi ya mtoto, ikue ya maji maji. Kuna hiyo sildenafil. Sasa hiyo lazima ulikuwa unaichukua in 2 weeks, 2 weeks, 2 weeks. Sasa ulikuwa una order mbele na hiyo ni pesa sasa. Ikakuwa bado tu ile WhatsApp group nawaambia ninahitaji dawa this time, sina pesa hivyo. Mimi naenda nawaambia wale nitaweza kuchukua dawa za siku 2 ama siku 3, na kuna dawa ingine ilikuwa ya sachet. Hiyo ndio ilikuwa expensive. Ilikuwa sachet moja ni 280. Na hiyo sachet moja anakunywa siku moja tu, alikuwa anakunywa hiyo dawa mara moja per day. Hiyo ya 280 ilikuwa anaikunywa mara moja per week. Sasa ilikuwa inapigwa hesabu ya wiki moja, anachukua hiyo ya sachet na hiyo sildenafil. Na kuna ingine ilikuwa ya kuzuia kutapika. Hiyo WhatsApp group akakuwa amenishikilia, ikafika mahali sasa unajua sasa ni marafiki umewa exhaust sana, bado nyumbani siwezi enda kazi. Sister yangu akakuwa anaenda vibarua, akienda kibarua hiyo ndio tunapata hata chakula. Watoto hao wengine bado wako shule. Ikakuwa hivyo sasa the 28 tukakuwa turudi. Ilikuwa inafaa turudi clinic, kuturudi huko sasa hospitali wa muassess, mtoto akakuwa amegonjeka mbele. Tukaenda tukalazwa Nairobi Women. Nairobi Women bado Dr. Gwel ndo alikuja kumuona. Dr. Gwel akaniuliza mbona hujarudi hospitali kwenye nilikutuma? Nikamuelezea sina uwezo. Sasa hii kulazwa nini? Sasa SHA hapa, hii kulazwa hospitali, hii SHA yake ilikuwa imewekwa 1 million. Ikakatwa, ikikatwa Mercy Mission, ikakatwa Mother Kevin, Vari, nini nini, hata niko na hizo makaratasi, inakatwa pesa ikakuwa imeisha. Kwa sababu huko Real tulikaa 3 weeks, ikakatwa 431,000. Tukarudi tukalala tena hii after tumetoka Real akiwa anakunywa hizo dawa akakuwa mgonjwa tena, tukalazwa tena Nairobi Women. Sasa hapo ndio tena Dr. Gwela akakuja akaniuliza mbona sijarudisha mtoto penye nilifaa kumrudisha, nikamuelezea kadi venye imefika. Akaniambia huku Nakuru kungekuwa na daktari mwenye angeweza kutibu huyu mtoto huko ndio ungeenda. Kwenye unaweza tibiwa ni either Nairobi ama Eldoret, na kwa sababu umeanza na Eldoret unafaa umalizie huko. Sasa ndio nikamwambia mimi sina pesa kabisa. Ikakuwa sasa mtoto anakuwa anagonjeka, tunaenda tunaweka oxygen. Hiyo Nairobi Women alikuwa kwa oxygen, anagonjeka, tunarudi hiyo nini Mercy Mission anaweka oxygen, hawawezi mpea nini dawa, anasema hakuna dawa wanaweza mpatia. Sasa mimi ikafika mahali sasa mimi nikaanza kushikwa na stress na depression, niko na uoga. Nashindwa kama mtoto, ninaangalia mtoto wangu hivi akinyamaza, nashindwa kama anapumua. Nikaanza sasa kuenda tu, daktari wananiuliza peleka mtoto Eldoret, naambia mimi sina pesa. Mtoto daktari anakupigia kelele, huwezi weza kumuelezea kila kitu kenye unapitia. Sasa ndio nikafikia hapa hivi, nikaanza kutafuta usaidizi kwa watu. Nikaanza kutafuta ma well wishers, mtu anisaidie, sijapata, sikupata. Nikaanza kutafuta sawa wanasiasa wanisaidie, sijaweza kufanikiwa. Ndio maana sasa niko hapa nikiomba mnisaidie. Mtoto wangu saa hii anahitaji pesa za kwenda hospitali na sina. Saa hii mahali situation yake imefika ni surgery. Anafaa kwenda kufanyiwa surgery ndio hiyo shimo ikuwe corrected. Huyu mtoto kwa venye yako hauwezi mlalisha flat. Hata tukilala inabidi unamwekea kitu akae ni kama ako ameketi chini, kwa sababu ukimweka flat chakula inarudi juu. Saa hii venye tuko, huyu mtoto ukimpea chakula anatapika. Kenye ana survive nayo ni kunyonya tu peke yake, hataki kitu ingine. Joto inapanda, sina kitu ya kumnini. Ukimpea hata paracetamol joto haishuki. Ukienda hospitali ni oxygen peke yake tu wanamuwekea.
Tuendelee tu.
Sasa kwa saa hii mtoto wangu ana nini, ana strain. Unakuta saa zingine siwezi notice kama oxygen haiko. Saa zingine na notice kwa sababu ninaona venye ana gulp, unaona kuna venye anavuta, unaona, alafu hapa hivi unakuta panaingia ndani. Saa zingine akifungana sana niliambiwa natumia hii. Hii ni Ventolin. Unampulizia ndio anafunguka kidogo, lakini sasa hii naye nikaa imefika mahali imezoea mwili yake.
Kwa sababu anafaa kunebuliziwa na sina hiyo nebulizer. Hii sasa ndio tunaitumia kama hiyo nini nebulization. Inafika nini time mtoto hakuli, hafanyi nini, hanyonyi, anakaa, anakuwa dehydrated. Saa hii kitu yenye tunahitaji ni anafaa kwenda hizo test na anafaa kwenda kufanyiwa surgery. Saa hii SHA ilishaisha pesa, sina SHA, sina pesa. Ndio nilikuwa nikiomba well wishers wanisaidie. Sasa saa hii bill yenye ninahitajika saa hii ndio mtoto aanze matibabu ni 320,000. Anafaa aende hizo test zikuwe repeated tena, na kuna hiyo surgery na kuna kulazwa. Halafu kuna after hiyo kulazwa kuna hizo after, alafu pia bado tutarudi hospitali kwa sababu after surgery lazima mrudi tena hospitali iangaliwe. Alafu hizi dawa za heart sijui hatukuwa tumeambiwa hata zitaenda hata kama ni 1 year akunywe on a dose, on a dose. Kenye inafaa kuwa corrected saa hii ni hiyo ya lungs. Mi niko hapa tu nikiappeal nisaidiwe, niweze kuraise hizo pesa, mtoto atibiwe, niweze kurudi kazi, ndio familia yangu at least isimame tena. Saa hii hawa watoto wengine wanateseka kwa sababu siendi kazi. Inabidi tutegemee sister yangu akienda kibarua apate, enye anapata ndio tunakula. Matibabu ya huyu mtoto mwingine imetulemea kabisa. Saa hii tuko na madeni. Hata hii nyumba saa hii sijaweza kuilipa kwa sababu siwezi enda kazini. Hakuna mtu naweza achia huyu mtoto mwenye atawezana na afya yake. Mi niko hapa nikiomba gavana wetu Susan Kihika, mahali uko unisikie, unihurumie, nisaidie tu mtoto atibiwe. Mheshimiwa Arama, najua unasaidia watu, nimeona ukiwasaidia kabisa. Na hata mheshimiwa wetu wa Thiai, tunajua kazi yako, wewe uko na huruma, umesaidia watu wengi. Mtu yoyote tu, hata awa nani Gikaria mwenye anataka nini senator, najua utapata kwa sababu ya huruma yako. Unasaidia wananchi wengi. Ndio nimeona hata kwa mtandao venye umekuwa ukishikilia watu. Mkinionea tu huruma, mnisaidie mtoto wangu hata tuokoe uhai wake, kwa sababu mahali amefika, mi tu niko na wasiwasi tu kabisa. Ninakaa tu nikiwa na uoga. Mi sahii mpaka niko na H. pylori kwa sababu siwezi lala na amani. Unalala usiku ukishtuka, ukiona mtoto amelala sana, unaamka kumwangalia kama bado anapumua. Mi naomba tu mnisaidie niweze kutibisha huyu mtoto. Well wishers, mahali mtu tu, kila mtu tu, naomba tu kila mtu tu anisaidie, sijalimit anything. 10 bob, 15 bob, 20 bob, enye tu uko nao nisaidie tu iweze kufika, nisaidie huyu mtoto wangu hata aende aanze matibabu. Tuanze tu akiwa huko ndani aanze kutibiwa. Mnishikilie kabisa. Mnaweza nipata kwa namba yangu, mwenye anataka hata kuniongelesha mnaweza nipigia na 0792 305 719. 0792 305 719. Mwenye ako na chochote anaweza nifikia hapo. Ukitaka kunisaidia unaweza nitumia hapo. Ukitaka kuongea na mimi unaweza nipigia na hiyo namba na utanipata.
Kwa sasa
Mimi mahali nimefika, nimefika mwisho kabisa. Mi naomba tu mnisaidie. Well wishers mnisaidie. Viongozi wetu wa Nakuru, Mama Susan Kihika, mniangalie tu na macho ya huruma, mnisaidie niweze kutibisha huyu mtoto. Mheshimiwa Arama, naona ukisaidia watu, nimeona na nimeona venye unafanya kazi nzuri. Mheshimiwa wetu MCA wa Thiai na David Gikaria mwenye anataka senator, najua utapata hii kiti kwa sababu ya kazi yako mzuri yenye umeifanya. Naomba tu munisaidie kupeleka huyu mtoto hospitali. Mkinisaidia niweze kurudi kazini, nitaweza kutafuta kazi. Mimi ni mtu niko na nguvu ya kufanya kazi.
Nifanye kazi nilee watoto wangu, maisha yetu irudi kama hapo awali. Nisaidieni nitibishe huyu mtoto, tuanze matibabu, twende hospitalini, hata roho yangu itulie, kwa sababu ninakaa na wasiwasi, sijui the other minute itakuwa aje. Mtoto wangu hawezi lala in a flat surface, lazima mweke kama amekaa upright. Saa zingine unaona amechoka, inabidi unamshika unamlalishia kwa kifua ndo alale, kwa sababu tena ukimlalisha hivi flat kupumua kwake inakuwa ni ngumu. Nisaidieni kuokoa maisha ya huyu mtoto. Na watarajiwa wote viongozi wenye wanataka Shabab Nakuru, ninawaomba mniunge mkono, mnisaidie tuokoe huyu mtoto, na nitashukuru sana na Mungu atawabariki. Na well-wishers wote Kenya mzima, mashirika zenye huwa zinasaidia wanyonge ama wasiojiweza, ninawaomba mnishikilie. Kenye mtu ako nayo chochote tu yenye mtu anaweza kuwa nayo anisaidie nayo, na itanisaidia kabisa. Anything yenye mtu ako nayo hata ikiwa ni 50 bob, mi nitashukuru na Mungu atawabariki. Ukitaka kunipigia simu ama kunitumia chochote, namba yangu ni 0792 305 719. 0792 305 719. Asanteni sana na Mungu atawabariki.
Mimi ni jirani, naitwa Mama Mark. Mimi ni jirani wa Mama Tanisha, namjua amekaa hapa tena, amesumbuka na huyu mtoto wake sana. Sasa mimi nilikuwa naomba tu kwa heshima yenyu mshike mkono, msaidie huyu mtoto juu mtoto anasumbuka, hata kulala halali. Umama amesumbuka, ametembea na huyu mtoto hakuna mabadiliko. Hasa wote mimi naomba wenye watasimama naye, Mungu awasaidie na Mungu awabariki sana. Asanteni.